Warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, tumesikia habari za ndoa zote, katibu amezungumza na shekhe vile vile amesherehesha. Mimi na machache sana. Kwanza kabisa naomba niwafahamishe kwamba almarhum Sheikh Suleiman Amran Kilemile alikuwa shekhe wetu, lakini vile vile alikuwa anatulea. Shekhe katika uhai wake amefanya mengi sana, sina haja kuzungumza, wote mnajua msikiti wake, mnamfahamu vizuri sana. Binti yetu huyu ambaye anaolewa leo ni mwanasheria. Kwa hiyo bwana harusi kae ujue yule ni mwanasheria. Mimi katika shughuli zangu, biashara zangu, na mwanasheria wangu mmoja mkubwa sana anaitwa Saleh Ramadhani Njaa, yeye yuko serikalini. Sasa nafanya naye kazi za kila siku, akaniambia bana, mimi nitakupa mtu atakayekufaa sana yeye. Akanipa huyo binti. Niliposikia Ganjatuni Shaban Kilemile, nikasema wewe si mjukuu wangu wewe? Nikamuuliza Sheikh Kilemile, akaniambia naam, mjukuu wetu huyo. Basi toka siku ile Sheikh akasema sasa Arifu, mimi nakukabidhi huyu, uko pale markaz pale, basi huyu uwe naye karibu. Mashallah, binti alikuwa anakuja pale kwetu kila mara, lakini vile vile alikuwa anafanya kazi zetu za kila mara. Alhamdulillah, katika wanasheria wote niliofanya nao kazi sijapata raha kama kwa binti yetu huyu. Mimi ananiita babu. Leo asubuhi tena akanitumia message, babu usikose harusi yangu. Kabla nakwenda. Alafu nakwenda na chakula vile vile kwa ajili ya kulisha. Akaniambia chakula kipo, nikamwambia mimi naongeza. Nikapiga simu kwa wale watu wanaoandaa chakula, akaniambia iko chakula cha watu 400. Nikamwambia sasa mimi naleta 400 nyingine. Sasa watu naona hapa kidogo hapa. Inabidi mpige simu sasa hivi kwa jamaa na marafiki, alafu muwe na take away zile kwa ajili ya kubeba nyumbani. Sawa inshallah. Sasa mimi niongee kidogo na bwana harusi. Bwana harusi leo huyo mjukuu wetu huyo tumemlea, tumekwenda naye vizuri, ana ibada yake mashallah, na pamoja na kuwa ni mwanasheria, anaingia mahakamani, anaingia ofisi mbalimbali, lakini ana ushungi wake, anajihifadhi, ana dini yake mashallah. Sasa kipindi hiki ambapo uliposema nimemuoa, nimekubali kumuoa, basi kutoka pale yale majukumu yale tulikuwa tunayo sisi ya kuangalia dini yake yamehamia kwako. Bali na shekhe aliposema mambo ya kula, mambo ya nini, mambo ya nini, yote haya 9, lakini 10 una majukumu mazito sana kwa ajili ya kusimamia dini yake. Siku ya Kiyama sisi tuna kesi na wanawake aina 4 watakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atasimama. Mmoja atakuwa mke, atasema ya Allah, nilikuwa namfanyia yote huyu, lakini alikuwa hajaniamrisha katika ibada yako. Kama unaniingiza mimi motoni, basi mwanze huyu. Mama atasema hivyo hivyo, bwanangu huyu nimemlea vizuri, lakini alikuwa hajanisimamia kuhusu dini. Binti atasema hivyo hivyo, dada atasema hivyo hivyo. Sasa sisi tumehangaika naye mpaka amefika hapo, leo tumekuhamishia wewe. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi dakika hii swala zake na ibada yake yote kikamilifu, pamoja na vile alikuwa anavyojihifadhi, iko juu yako. Sasa inatakiwa ufanye jitihada. Nyumba ndugu zangu inatengenezwa, nyumba inajengwa. Mashallah, kuta na nini zitajenga, lakini nyumba inajengwa kiimani. Ndani ya nyumba kuwe na mazingira ya dawa, kuwe na mazingira ya imani. Chochote kikifanyika kafanya Allah, watu waelewe hivyo. Ndani ya nyumba kuwe na mazingira ya ibadati, watu waswali swala tano, wanawake waswali ndani, watoto waliokuwa tayari washafika umri wa kwenda msikitini wapelekwe msikitini. Ndani ya nyumba pawe na taalimu, watu wafundishane, warekebishane Qur'ani, wasomeane hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zile za fadhail, wapate hamu ya kufanya ibada. Ndani ya nyumba kuwe na dhikri, kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Napanga muda kabisa, asubuhi na jioni tunamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya nyumba kupatikane kuhuisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila sunna moja ndugu zangu ina thamani kuliko mbingu na ardhi, kwa sababu mbingu na ardhi siku moja itakuwa fani, lakini sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itabaki milele katika ujira wako wa akhira. Sunna moja unapata ujira kima cha chini mashahidi 100. Sunna moja Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi mapenzi yake, ameahidi msamaha wake. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum.
Waambie hawa, ukitaka kunipenda mimi wakufate wewe, mimi nitawapenda alafu nitawasamehe. Alafu Mtume sasa anatangaza tiketi ya janna, man ahya sunnati fakad ahabbani wa man ahabbani kana mai fi janna, atakayeusha sunna yangu amenipenda, atakayekuwa amenipenda takuwa naye peponi. Umesikia hii hadithi ya nani ya annika min sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni, ndoa ni katika suna zangu, atakayekataa suna zangu huyo sio katika mimi. Yaani kuacha suna za Mtume sasa unajitoa katika kuwa na Mtume. Kwa hiyo ndugu zangu, sunna tuzihuishe ndani ya nyumba, sunna tuzihuishe nje ya nyumba. Kila sunna ina thamani kubwa sana. Kwa hiyo ukihuisha sunna, ndugu yangu Abdurrahman, basi Ganjatuni pia atazishika za sunna na kizazi mtakachopata itakuwa na sunna. Alafu vile vile tujitahidi ndani ya nyumba pawe na mazungumzo mazuri. Mazungumzo ya dawa, mazungumzo ya imani. Amekuja mgeni, basi sio Simba na Yanga, sio kitu gani, sio chama kiki, sio chama hiki, sio huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi. Tuzungumze maneno ya Allah na mtume wake. Watu wanakuja nyumbani kwetu wanaathirika, wanaondoka na kitu, lakini tuwalinganie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukishika ndugu yangu Abdurrahman, basi Ganjatuni atakuwa yuko vizuri, kwa sababu mwanamke ametoka kwenye mbavu yetu. Hasa mbavu tumeelekezwa tutafanyaje? Natakiwa tuishike kwa hikma kwa ajili ya kuinyosha. Ukifanya vurugu tumeivunja, na ukiachia imepinda. Kwa hiyo natakiwa uishike kuinyosha taratibu, usitumie nguvu sana wala usilegeze sana. Kwa hiyo Abdurrahman, zaidi na zaidi inshallah, kwa sababu tutakuwa karibu. Mimi na wake wanne. Kwa hiyo ninapozungumza hapa nazungumza profesa wa mambo hayo. Sizungumzi maneno legelege. Mimi na wake wanne alafu wote wanaishi pamoja. Atakwambia mjukuu wangu, au siku moja atakuleta nyumbani inshallah. Moja nakaa hapa, moja nakaa hapa, moja nakaa hapa, moja nakaa hapa. Wote wako katika uwanja mmoja. Na wote wanakaa pamoja. Nacheka sana wewe. Wote wanafanya taalimu pamoja, wote wanafanya dawa pamoja, wote wanakwenda hivi. Sasa hivi mmoja akamsindikiza mwenzake amekwenda shule kwa mtoto. Kwa hiyo wanakwenda pamoja mahospitali, wanakwenda pamoja kwa sababu kuna mazingira ya imani, kuna mazingira ya dawa, kuna mazingira ya taalimu, kuna mazingira ya sunna. Basi alhamdulillah, ile mimi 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 imeondoka, mnafanya kwa ajili ya Allah. Ikishakuwa kwa ajili ya Allah, kesi zimeisha. Kesi zote, kwa sababu mimi sijapata, mimi sijafanywa, mimi hivi, mimi hivi, ndio kesi zinaanza. Lakini mimi hamna neno, kwa ajili ya Allah, mimi nimekuachia. Sawa inshallah Abdurrahman. Basi hayo machache kwa niaba ya familia, mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwa wote ambao wamefika, lakini tuwaombe mfike pale katika hiyo karamu ambayo tumeandaa, kwa sababu kama hamtofika basi sisi tutakula vipi? Sisi hatuwezi kula sisi chakula cha watu 800. Sawa jamani, sote tuendeni pale inshallah, lakini vile vile tuitane ndugu jamaa na marafiki, tuwe pamoja inshallah. Allah Subhanahu wa ta'ala ajaze khairi na atukubali kwa ajili ya dini yake. Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi darain. Shukran.
قلبي شكرا، نورت دربي شكرا.